Bado hali sio nzuri, hali ya amani nchini Kongo sio nzuri baada ya waasi wa M23 kuvamia mji wa Goma, hasa Kivu Kaskazini, ambapo ni mpakani mwa Rwanda na Kongo. Wamevamia na kuingia mitaani na kuanza kushambulia na mambo mengi kadha wa kadha. Kiujumla Kongo wanahitaji msaada sana wa maombi, wanahitaji msaada wa kuombewa kwa sababu amani haiko tena. Vita inaendelea kupigana na vita imepamba moto mpaka muda huu. Lakini sambamba na vita kupamba moto, bado wanajeshi wa M23 wamezunguka kila maeneo katika mji wa Goma, hata Kivu Kaskazini wanaendelea na mapambano, na kama ilivyosikiwa kwenye maeneo kadhaa kwamba wanatamani waweze kufika mpaka Kinshasa. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona wananchi wapo mtaani na wengi tumeshuhudia wananchi, rais pamoja na maaskari wakiangalia jinsi ya kuweza kujipambania na kuweza kuhakikisha amani inarejea katika ardhi ya Kongo, hususan eneo la Goma. Kwa hiyo bado kuna uhitaji mkubwa wa amani kuweza kurejea Kongo. Wananchi wa Kongo wanaishi kwa shida sana, wanaishi kwa shida sana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea ndani ya Kongo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea ndani ya Kongo. Shughuli zote zimesimama, watu hakuna umeme, hakuna maji na huduma zingine za kijamii. Mitaa imefungwa, shughuli zote zimesimama. Hao wanaoonekana ni wanajeshi kutoka nchi mbalimbali waliokuja kusaidia Kongo kwa ajili ya mapigano. Sasa wamekamatwa na M23, na M23 baada ya kuwakamata hawa na kuwateka, waliamua kuwaachia kwamba waondoke, hawajataka kuwafanya kuwa wafungwa wa kivita, wamewaruhusu waweze kuondoka warudi kwao, lakini wamesema kama wataonekana tena sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya mapigano au mapambano, basi watakamatwa. Lakini muda huu wameachiwa, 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 wameachiwa au wanaondoka. Wananchi wanapata shida sana, wanapata shida sana ndani ya Kongo, wanapata shida sana. Yes, wananchi wanalalamika, wanasema kila kitu kimesimama, mifumo mizima ya maisha ndani ya Kongo imesimama, lakini wengine wanasema mabomu yakipigwa tu wanajificha kwenye vitanda vyao chini, wanajificha huko. Ehe, lakini baadaye tena wanatoka wanakimbia. Sasa unakimbia nyumbani unaenda wapi? Ndio hali halisi ambayo inaendelea chini ya Kongo. Lakini viongozi wasemaji wa kundi la waasi bado na wenyewe wanaendelea kutamba mtaani, wanaendelea kutamba mtaani, wanaendelea kutamba mtaani. Kifupi, hali sio shwari ndani ya Kongo, hali sio shwari kabisa. Hao sasa ndio wanajeshi.